Habari, karibuni tena chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni basi naomba usubscribe ili uweze kupata video zangu zote ambazo natoa kila mara. Na leo nimekuja kuwafundisheni namna ya kupamba keki bila vifaa vya muhimu, lakini mimi na kifaa kimoja tu hicho hapo ambacho unaweza kukinunua kwa shilingi 5,000. Hiyo nozo inanunuliwa kwa shilingi 5,000 sababu ni nozo kubwa. Kwa hiyo mahitaji yetu ya leo kwenye kupamba keki yetu ya leo lazima uwe na Blueband, kwa sababu leo nimetengeneza keki ya Blueband, sio ya ute wa mayai. Ute wa mayai nishawahi kutengeneza. Kwa wale ambao hamjawahi kuona, nitawekeni hapo link kwenye chini ya video hii, mtaona link ya keki ya ute wa yai au royal icing. Hii hapa ni keki ya Blueband au buttercream. Kwa hiyo hapa ni Blueband robo, nimenunua kwenye duka la vifaa vya keki kwa sababu pale ndio wanapima. Robo ni shilingi 1300 na robo inatosha mimi kupamba keki yangu hii ya leo. Kwa hiyo kama hauna uwezo kununua Blueband kubwa, basi unaenda pale unapimiwa robo kisha ndipo unaitumia. Okay, andaa chombo chako ambacho unatumia kutengenezea icing sugar yako, kisha tunaweka ile Blueband yetu robo kama unavyoona. Kwa wale wa Moshi, ile duka inapatikana soko la Kati. Ukifika tu pale ulizia sehemu ambapo wanauza vifaa vya keki, utaelekezwa. Wanapima kila kitu, kinapimwa pale, mpaka maziwa ya unga pia wanapima. Kwa hiyo kila kitu kipo. Kwa hiyo unaanza kwa kuweka nini? Blueband kwenye chombo chako, kisha unachukua kijiko cha uma cha kulia kile cha uma, kisha unaanza kuchanganya vizuri Blueband yako bila kuweka kitu chochote kile. Changanya kama dakika 5, kisha unaweka vijiko 3 vya maji. Hii mbinu nimefundishwa na mwalimu wangu mzuri mzoefu wa keki wa siku nyingi sana. Aliniambia unaweka vijiko 3 vya nini? Vya maji, kama unavyoona hapo kwenye video, vijiko vya chakula. Ukishaweka vijiko 3 vya maji, then unakuwa unaweka kimoja kimoja, unakoroga kimoja kimoja, unakoroga kimoja kimoja, unakoroga mpaka utakapoona imelainika vizuri. Hivyo vijiko vya maji vinapunguza budget, maana usingeweka vijiko vya maji hivyo maana yake ungetumia Blueband nyingi zaidi. Sawa eh? Haya, hii hapo ni icing sugar kama unavyoiona, inauzwa shilingi 3500 kwa huku kwetu Moshi, sijui sehemu zingine. Kwa hiyo unakuwa unaweka taratibu kwenye mchanganyiko wako, usiweke yote, unaweka kidogo unachanganya, unaweka kidogo unachanganya, hivyo hivyo. Okay, unachanganya vizuri mpaka itakapokuwa smooth, yani imelainika vizuri kama unavyoona hapo kwenye video. Kisha tena unaongeza icing sugar yako, alafu tena baada ya kuongeza icing sugar yako unaendelea tena kuchanganya kama kawaida. Endelea zoezi hilo hilo la kuwa unaweka icing sugar na kuchanganya mchanganyiko wako mpaka utakapoona mchanganyiko wako umetosheleza. Yani hakikisha unavyotengeneza keki mchanganyiko usiwe mwepesi, kwa sababu utakusumbua sana kwenye kupamba, maua yatatawanyika, ya itakuwa ngumu hata hivyo kukauka. Kwa hiyo hakikisha mchanganyiko wako ni nini? Ni mzito. Unaona, kwa mfano mimi hapo bado. Kwa hiyo hapo tena nitakuja kuongeza tena icing sugar yangu, nitaweka tena yote, alafu nitachanganya vizuri na inatoshea kabisa kwenye huo mchanganyiko wangu. Kwa hiyo hii hapo ndio nimemaliza icing sugar yangu yote. Kwa hiyo nitachanganya vizuri na ishachanganyika vizuri, ili ujue kwamba ipo tayari, yani imekamilika, haina shida yoyote. Basi unakoroga vizuri mpaka mwisho utakapoona icing sugar imechanganyika vizuri, na baada ya hapo utainua kijiko kama unavyoona hapo kwenye video. Ukiona haidondoki, yani imeng'ang'ania kwenye kijiko, ujue hapo tayari kwa matumizi. Okay, sasa baada ya hapo, hii hapo ni vanilla ya kupima pia, nilinunua pale pale kwenye duka la vifaa vya keki. Kwa hiyo unaweka kimfuniko kimoja cha vanilla hiyo ya kupima, and then unakoroga tena kama unavyoona hapo kwenye video. Baada ya hapo unachukua board hii hapo, unaweza kutengeneza mwenyewe nyumbani, unaweza kukata box kwa duara, ukaweka na foil, ukazungushia vizuri na gundi ile gundi ya kuvuta ile, inakata vizuri. Kwa hiyo baada ya kupaka hivyo chini, lazima upake chini keki isidondoke, isiyumbe yumbe. Ukiweka vile chini, lazima hiyo icing sugar inakamata keki vizuri itakapokauka. Kwa hiyo unaweka chini, kisha unakuja, kwa mfano mimi hapa nina keki mbili.
Lazima upake katikati ndipo uweke keki nyingine kwa juu. Kwa hiyo hii hapo ni ya chini nimepaka hivyo, kisha tena nakuja kupaka keki nyingine nini kwa juu. Baada ya hapo andaa kimfuko, hata kama ni cha mkate au hata kama ni vile vimfuko vya kufungia vitu. Hii hapo mimi nimenunua hicho kimfuko, lakini sio lazima uwe nacho. Kwa hiyo unaingiza hicho kidude ambacho nimekisemea pale nyuma, kinozo ambacho kinauzwa 5,000, ndio kitu pekee nilicho nacho cha maana. Alafu unakata kwa huku mbele ili hiyo nozo iweze kupitisha icing sugar yako, sawa eh? Haya, baada ya hapo tunaweka rangi. Hii hapo rangi ni ya maruni, lakini kwa sababu mimi nimetaka keki iwe ya pinki, basi naweka rangi kidogo sana, yani kidogo kidogo ili isikoze. Ikikoza inakuwa maruni, lakini mimi naweka kidogo sana. Okay, baada ya hapo nachanganya ili nione kama ile pinki pinki ambayo naitaka, na sitochanganya sana kwa sababu sitaki changa iwe pinki, nataka iwe pinki ambayo ina rangi ya icing sugar hiyo kama kawaida. Kwa hiyo sababu pinki haijakoza vizuri, basi nitaongeza tena rangi kidogo kisha nichanganye. Nilikuwa nataka rangi ya hivyo, yani nisichanganye sana, iwe ina mistari mistari fulani. Hicho ndio nilikuwa nakitaka. Kwa hiyo unakunja karatasi lako, alafu sasa unadumbukiza mle ndani, hata kama ni la Blueband, unaweza ukatumia karatasi lolote tu. Mimi nishatumia Blueband la kamini kama la mkate. Ya karatasi la mkate nishatumia mara nyingi sana kwenye kupambia keki zangu. Kwa hiyo baada ya hapo sasa unadumbukiza, sababu kule mbele nikwambia unakata, kwa hiyo tushapakata, kwa hiyo inapita kama unavyoona hapo kwenye video. Unaanza kupamba kwa kuzungusha, unaona eh? Kwa wale ambao kabisa hamjui kupamba keki, hii ndo technique ambayo nawafundisheni. Yani ni rahisi mno, kama hujui, yani hata usiteseke sana kutafuta vitu sio mpaka usawazishe keki, hapana. Unapamba mapambo simple na inaeleweka. Kwa hiyo unakuwa unabinya kwa juu, afu huku chini unazungusha kwenye maua yako. Unaona eh? Usiteseke sana, yani ni hivyo tu. Ni rahisi sana, yani inabidi tu ujaribu nyumbani sasa hivi siku ya Christmas imekaribia utengeneze keki. Haya, huku pembeni nimechukua kijiko changu. Kwa hiyo nachukua pale icing sugar kwenye bakuli napaka huku pembeni kwenye keki nasawazisha na kijiko. Hivyo hivyo nachukua kwenye bakuli napaka pembeni nasawazisha na kijiko. Yaani hii ni moja kuwafundisha wale watu ambao hamjui kabisa kupika keki vizuri au kupamba keki vizuri, ili muweze kuelewa at least njia ambazo zitakusaidia uweze kupamba keki kwa urahisi. Endelea hivyo hivyo kupakapaka na kijiko, hakikisha sehemu za keki hazionekani. Yaani zibaziba hizo keki yako isionekane ndani vizuri. Tumia tu kijiko kwa sababu unajua tena vifaa ndo hatuna. Kwa hiyo unatumia tu vijiko. Yaani hii ni kuja kuwapa moyo wale watu ambao hawana vifaa. Msikate tamaa, mnaweza mkafanya keki bila vifaa na ikapendeza tu. Hapo mwanzo unaweza kuona unateseka, lakini baadaye keki ikija kuisha utashangaa mwenyewe, maana itakuwa ni nzuri. Baada ya hapo sasa unachukua tena icing sugar unakuja kuziba magepu au vinafasi ambavyo vinaonekana kwa huku juu. Tunavizibaziba kwa kudonoa donoa. Sasa hivi hatuzungushi. Unadonoa donoa tu kama unavyoona hapo kwenye video. Unaziba kila gap kwa sababu huku juu ni muhimu sana. Tunaziba vizuri sana, yani pasionekane hata kidogo. Okay, ukishamaliza kuziba sasa kama hivyo, chukua kisu chako cha kawaida kabisa hichi kisu, alafu anza kufanya kama mimi hapo ninavyofanya. Hiyo inaleta ka style fulani matata sana, unaona eh? Kwa hiyo sio mpaka uwe na vifaa jamani. Tujaribu tu pia keki wenyewe nyumbani tutaweza. Yeah, kwa hiyo Unachukua kisu, unaanza kuchukua pale icing sugar au ile iliyokuwepo, unaanza kuweka vile malinda malinda fulani na inapendeza vizuri sana sana sana. Unaona eh? Ya baada ya hapo sasa, ile kule ni keki ya chocolate nimeisagasaga kwa mkono tu vizuri ikawa chenga chenga, na ndio ninayokuja kutumia kuizungushia kwa kuanzia katikati ya keki mpaka chini ili kama muonekano kaweze kuonekana vizuri. Kwa hiyo yani unaweza kufanya nyumbani, sio mpaka tuwe na vifaa vingi. Vifaa tutanunua taratibu taratibu, lakini usikae usubiri vifaa ndio uanze kupika keki. Anza taratibu. Yaani kama ukianza kupamba keki kwa hauna vifaa, kuja kupata vifaa utapamba vizuri sana. Kwa hiyo zungushia hiyo keki ya chocolate hiyo vipande vyake pembeni pote mpaka yaishe. Baada ya hapo utasafisha hiyo bodi yako iwe nyeupe, unatoa uchafu wote kwa kutumia kitambaa chenye maji maji kidogo. Mimi natumia cha maji maji kidogo. Kwa hiyo uchafu wote pembeni umeisha. Keki imekuwa ni nzuri kama unavyoona hapo kwenye video. Ehe. Basi baada ya hapo nimechukua hicho kidude kinauzwa shilingi 500 cha happy birthday, kinauzwa kwenye hilo duka la vifaa vya keki. Huyu mtu mwenye hii keki hakutaka mambo mengi, sio jina lake liandikwe, hapana. Alitaka tu yani mchomeke hicho kidude basi. Kwa hiyo unanunua shilingi 500, unachomeka hapo. Kama unataka kuandika basi unachukua tena kikaratasi cha plastiki, unaweka tena icing sugar yako, unaandika keki yako kwa kutumia hicho karatasi chako, unakitoboa tu kwa mbele kidogo sana ili kipitishe icing sugar vidogo vidogo sana chembamba. Ehe. Kwa hiyo baada ya hapo tunadumbukiza ile karatasi yetu na keki yetu imekuwa tayari kwa ajili ya kwenda kwa mwenyewe. Kwa hiyo guys, nawapenda sana, msikate tamaa. Hivi vitu vinawezekana na ni rahisi pia. Kwa hiyo mfanye mazoezi mara kwa mara hata kama huna vifaa. Nawapenda sana, nawatakieni siku njema, naombeni muenjoy hii keki, na keki ya ndani ni tamu mno. Msione jinsi ilivyo, lakini ni tamu sana sana. Yaani wenyewe wameenjoy mpaka basi. Kwa hiyo taratibu tunaweza. Yaani mimi napenda sana kuwapa moyo watu ambao hawana vitu vingi, yani vifaa vingi, na imani mtaweza. Endeleeni kufanya mazoezi mpaka siku unapokuja kununua vifaa vya kupambia keki ushaiva. Yaani ukinunua tu vile basi ushakuwa expert. Nawapenda sana, bye. Nawatakieni siku njema, na kama ni mgeni usisahau kusubscribe. Bye.